Jina Peter Mwakalukwa ndiye katibu wa wazazi wa kata hii ya Msigani niliopewa dhamana ndani ya miaka hii 5. Kwa kusema hivyo, nitamkaribisha mwenyekiti ajitambulishe, kisha nitampa ema wa wilaya, basi protokoli za wilaya ziendelee.
Basi awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyotujalia siku hii ya leo jioni hii kukutanika hapa. Pia nimshukuru sana mwenyekiti wetu Dr. Sabaya kukubali mwaliko huu. Amekuja kujumuika nasi akijua kabisa Msigani tuna jambo letu, hasa jumuiya yetu wazazi, na anakuja kutuunga mkono kuhakikisha kwamba jambo letu lile linakamilika, na ndio hasa ujio wake siku ya leo. Sasa kutokana na protokali siwezi kusema mengi, naomba nimkaribishe Katibu Ema wilaya aichukue sasa nafasi hii ili kuweza kuipeleka protokoli hii mpaka pale mgeni wetu rasmi atakapopata nafasi ya kusema nasi. Karibu sana Katibu Ema.
CCM oye! Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, wazazi safi, Msigani salama. Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Basi na mimi moja kwa moja ningependa nisonge mbele kuwatambulisha wageni au viongozi ambao tumeambatana nao kabla sijarudisha pia kipaza sauti kwa katibu wetu. Kwanza kabisa ningependa kumtambulisha, tumeambatana na mjumbe wa Baraza la Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Godwin Kalokola. Naomba usimame usalimie wajumbe.
Uchungu wa mwana ameshamaliza utambulisho.
Asante. Pia ningependa kumtambulisha ndugu Salma, karibu sana, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wazazi wilaya ya Ubungo. Karibu salimia.
Uchungu wa mwana.
Aujuaye mzazi.
CCM oye! Ng'ara Msigani ng'ara.
Hawa ndio viongozi ambao tumeongozana na mwenyekiti wetu katika jambo la mwenyekiti siku ya leo. Hivyo moja kwa moja nimkabidhi katibu aweze kujitambulisha, lakini vile vile aendelee mbele na protokali nyingine. Karibu sana mheshimiwa katibu.
CCM oye!
Oe.
Uchungu wa mwana.
Uchungu wa mwana, CCM oye! Asante katibu wa wazazi wilaya kurudisha tena hadhara kwangu ili niweze sasa rasmi kulifungua baraza kata yetu ya Msigani ambalo leo tuna mambo mawili makubwa. Kwanza ni kikao cha kikanuni na kikatiba kuwa na baraza la kata yetu, na pia kupokea salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa mwenyekiti, utaangalia tuko wachache, lakini walioko mbele yako ni wajumbe wa baraza. Ni wako wachache kwa sababu kata yetu ina matawi 7 peke yake. Nadhani ndio zile kata dhaifu kwa kuwa na wingi wa matawi, lakini sio dhaifu katika utekelezaji, ila tuna matawi 7. Ndio maana unaona wajumbe kidogo ni wachache ukilinganisha na kata nyingine ambazo zina matawi 17, 18, 16, wajumbe wake ni wengi zaidi. Na wanasema mfalme akija nyumbani kidogo unampa matatizo yako. Matawi yetu ni machache sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo kidogo anatubana katika utekelezaji wa mambo mengine. Lakini hii ilikuwa tu nimelichomekea ili ukiondoka uondoke nalo, tukijua kwamba pia ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya. Nisiseme mengi, naomba nimkaribishe tena katibu wetu wa jumuiya ya wazazi wilaya ili naye aweze kumkaribisha mwenyekiti tuweze kuendelea. Basi wakimaliza kama tulivyoambizana awali, tutabaki ili tuweze kuendesha kikao chetu cha baraza mpaka tutakapomaliza. Uchungu wa mwana.
Aujuaye mzazi.
Fungua. Basi natamka sasa kikao cha baraza kikanuni nimekifungua rasmi.
Asante mwenyekiti kwa kufungua kikao. Jamani, ugeni huu wa mwenyekiti wa wilaya kwa mara pili hii ameipenda Msigani. Mwenyekiti wa wilaya ndani ya miezi miwili mitatu anarudi kwenye kata yetu, ni neema. Lakini siku aliyokuja kulikuwa na jambo. Nitasoma muhtasari kisha nitampa katibu, katibu aendelee na utaratibu. Umoja wa Wazazi Tanzania, Jumuiya ya CCM kata ya Msigani. Sherehe ya kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 2022 ukumbi wa Buricheka kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Kamati ya utekelezaji iliandaa sherehe ya kuwashukuru kwa pamoja na semina elekezi. Sasa mgeni rasmi alikuwa mwenyekiti wa wilaya. Mwenyekiti wa wilaya alifungua sherehe mnamo saa 9 mchana. Aliwashukuru wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya kata kwa jambo kubwa tulilolifanya la kuwashukuru, kwani ni kitendo cha uungwana. Pia alisisitiza uchaguzi umeshaisha na mwenyekiti ndio Martin Shirima wa kata ya Msigani. Aliomba kamati ya utekelezaji ya kata tufanye ziara matawini ili tujue changamoto zilizopo. Sambamba na maelekezo haya, kamati ya utekelezaji iliandaa taarifa fupi ya kazi Julai 2022 hadi Disemba 2022, ikiwemo kufanya ziara matawini na pia uanzishwaji wa miradi ambayo ni viti 300 na maturubai 3. Kiti kimoja ni shilingi 17,500 na turubai moja ni shilingi 2,800,000. Hivyo kwa viti 300 ni shilingi 5,250,000 na maturubai matatu ni shilingi 8,400,000, jumla kuwa 13,650,000. Mwenyekiti wa wilaya alifurahi taarifa na zaidi kwa jambo la uanzishwaji miradi. Mwenyekiti wa wilaya aliahidi milioni 1 na aliomba wajumbe wake na viongozi wengine walioungana nawe katika kusapoti mradi huu kwa chochote utakachoguswa. Ahadi ya mwenyekiti wetu ilikuwa milioni 1. Wajumbe walipewa vyeti, wajumbe wa baraza walipewa vyeti vya pongezi kwa kuchaguliwa kuwa viongozi na kutuchagua tuwe viongozi, na wageni waalikwa wawili walipewa vyeti vya shukrani. Wajumbe wote wa mkutano huo walilishwa keki na kuelekea sehemu ya chakula. Baada ya kula, champagne ilifunguliwa na wote kupiga cheers na kucheza. Shughuli yetu iliisha saa 12:30. Na wasilisha katibu.
Ndugu mwenyekiti, niliomba tuanze kupokea hii taarifa tujue maudhui kwa nini umefika kwenye kata hii. Ndugu wajumbe, mwenyekiti alikuja hapa huko nyuma, anasema ni tarehe 28 mwezi wa 10, kukiwa na shamla shamla ya kula keki na mambo mbalimbali, lakini alitoa ahadi. Alitoa ahadi ya kuchangia mradi ambao mlikusudia kuanzisha hapa. Sasa leo tumekuja kwa ajili ya mwenyekiti aweze kukabidhi ile ahadi yake ambayo aliahidi ile tarehe 28 ya mwezi wa 10. Lakini mimi kipekee niseme, kwa sababu nakuja Msigani kwa mara ya kwanza, mimi sitahusiana na ahadi. Mimi nitasema tu yangu yanayonihusu katika kazi za kiutendaji. Ndugu mwenyekiti wa kata, mwaka huu ni mwaka wa kazi. Ni mwaka wa kazi tukielekea 2024 na 2025. Na waombeni, vunjeni makundi. Fanyeni ziara kwenye matawi, mkavunje makundi kwenye matawi. Tengenezeni timu ambayo itaenda kuhakikisha CCM inashinda kwa 100% Kata ya Msigani. CCM oye! Na kuja kufanya kazi ya wazazi na kuimarisha Chama cha Mapinduzi ili 2024 tushinde, 2025 Mama Samia oye! Basi naomba niwasilishe, naomba nikukaribishe mwenyekiti kwa lile ambalo lililokuleta hapa na ndilo tulilokusindikiza uje ulitekeleze. CCM oye! Karibu mwenyekiti.
Ndugu zangu, ninamshukuru Mungu kwa kuweza kunipa nguvu siku ya leo pamoja na wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji wilaya kuja katika kata yenu ya Msigani. Ni faraja kubwa kuwaona kwamba mnafanya vikao, maana bila vikao chama hakipo, na inaonyesha kwamba ni tabia iliyo njema ndani ya chama chetu kufanya hivyo, na hasa kuzingatia kufanya vikao vya kikanuni kwa muda na wakati ni jambo jema sana. Lakini niwasihi mfanye, mwahimize kama nyie mmefanya wilaya kata, mwahimize na matawi wafanye hivyo hivyo, na naamini watakuwa wamefanya kwa sababu huwezi kufanya baraza la kata kabla hujapata taarifa za kule chini. Kwa kweli nimefarijika kuona kwamba mnaendelea, na naamini mwenyekiti, kile ambacho kilituweka siku hiyo wakati tunasherehekea kula ubwabwa na vitu vingine pale Bulicheka Hall, naamini itakuwa inaendelea vizuri bila shaka. Katibu, kwa inaendelea vizuri, na hicho ndicho kimefanya leo nije na kamati ya utekelezaji kwa ajili ya kuja kusisitiza na kugongea msumari ya kwamba isiwe kama tulianza mkatufurahisha lakini kitu hakitokei. Haitoshi viongozi kukaa kila siku kusema sisi hatuna hiki, hatuna kile, hatuna chochote. Lakini Mwenyezi Mungu alivyokujalia, amewajalia kivichwa, mikono, na mnaweza mkafikiri mkatokana na pale. Mtakuwa ombaomba mpaka lini nyie? Ifike na nyie wakati mwe na nyie mnaombwa, mwe mnaombwa msaada, na naamini hiyo inawezekanika. Mimi siamini katika kushindwa katika maisha yangu, waga siamini katika kushindwa, naamini katika kushinda. Na najua kabisa uwezo wa nyie kukua kiuchumi na kujitegemea kama kata hii pamoja na matawi yenu inawezekanika. Kitu kikubwa kabisa, waheshimiwa viongozi wangu, ni kwamba kile chochote mnachokipata kwa ajili ya kufanya miradi, zingatieni iende kwenye miradi. Na kile ambacho mmesema mtakifanya, jitahidini mfanye. Unajua hata kama unaendesha harambee popote pale, harambee ya kwanza unaendesha, alafu mkasema tukipata hii tutafanya hiki, wa watu wakaona haitokei. Ukaja ya pili wakachanga tena, akaona haitokei. Ya tatu watakugomea kwa sababu hawakioni, hawaoni chochote cha kuweza kushawishi macho yao na nafsi zao. Kwa hiyo tunaomba sana, kile mnachokisema viongozi wangu wa kata, maanisheni na mfanye. Na niukumbushe tena, mmeniambia mwezi wa ngapi?
Mwisho ilikuwa tarehe 31 mwezi huu wa kwanza, na mwezi ndo tunapanga uzinduzi.
Na sawa kabisa. Kwa hiyo jitahidini, na kama baraza hapa tunapoliona tuje kuzindua pamoja nao na tuone kitu kimetokea, itakuwa ni faraja kubwa. Na mimi na maneno machache, lakini napenda maneno yangu haya machache yawe ni maneno yenye vitendo. Na mimi ni siasa na uchumi.
Tuachane na kusema kila siku sisi kwamba yani hata gawia hatupati, lakini sisi wanapata. Tafuteni, jitegemeeni. CCM oye! Maana inawezekanika. Ndugu zangu, katika kipindi ambacho tunakiendea sasa ni kipindi ambacho inahitajika sisi tuwe makini kuliko wakati wote. Chama cha Mapinduzi kimeweza kuweza kuruhusu hali ya kuwa na demokrasia katika vikao vya kitaifa. Na naamini nini maana yake? Naamini maana yake wote tunafahamu ni nini. Na kama mnazingatia kuangalia mitandao, watu wameanza kufanya mambo yao. Na bila shaka na sisi ni wakati sasa wa kuweza kujipanga na kujibu. Lakini si hivyo tu ndugu zangu, tujitahidi kuwa watu wa digitali kidogo wana CCM. Maana yake kila kinachofanywa kwenye mitandao inawekwa. Fungua, sikiliza, linganisha na alichokifanya kilichofanyika katika taifa hili. Linganisha na kazi aliyofanya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Linganisha, utapata cha kusema kwa vyovyote. Tusiwe mabubu. Maana watakuja hoja watasema tuna cha kusema, tuna cha kusema. Kuna vingi vya kusema, kuna vingine ambavyo vya kusema kwa maana kwamba zina sababu kwa nini zimekuwa vile. Lakini mara nyingi kama sisi tutakuja kukaa kimya, uongo unaweza ukawa ukasababisha watu wakaamini ni ukweli. Lakini wa kusema na kusema ukweli ni sisi wana CCM, wana jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo tukae makini na tukae katika hali ya umoja, kwa maana kwamba mara nyingi nawaambia, ukiwa taifa hauna watu, mkoani hauna watu, wilayani hauna watu, kwenye kata na kuendelea kwenda chini ndio kuna watu, na kule ndio kuna maneno, na kwenye vijiwe ndio kuna maneno, na nyie mnasikia. Tunawaombeni sana viongozi wetu, jitahidi mnapokwenda kukaa katika kamati za siasa. Kama wewe mwenyekiti unaingia kamati ya siasa, katibu unaingia secretariat, jaribuni kuwa mnapeleka ukweli, tuwe na ukweli, kwa sababu ukiwa na ukweli ndio utaweza kujibu watu wanasemaje, watu wanatuonaje. Jitahidini sana. Kama mnakumbuka, tuliwahi kuwa rehani, tuliwahi kuweka chama chetu rehani kwenye kata zetu, kwenye mitaa yetu, na nafikiri mmeonja utamu wa kuweka chama chako rehani. Kwa hiyo tusiishi kwa kufikiria kila kitu mambo sawa kila wakati. Ni wakati wa kufanya kazi. Mambo hayawezi kuwa sawa kila wakati. Na mwaka huu tunasema ni mwaka wa kazi kwetu sisi wana Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, ni mwaka wa kazi. Kwa maana kwamba mwaka huu ndio natakiwa tufanye siasa na kazi za ukweli. Mwaka kesho utaona kwamba tutaanza vurugu mechi, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi. Na uchaguzi utakapokuja ni lazima tuweke msingi wa 2025. 2024 tutaweka msingi. Unawekaje msingi? Unaweka msingi kwa kupata serikali za mitaa nyingi, upate watu wako. Lakini kama tukiwa kwamba sisi hatutafanya shughuli kama hiyo na kukaa sawa, tutakosa na kushindwa kunauma. Na sisi hatuko tayari kushindwa. CCM oye! Hatuko tayari. Lakini kusema hivyo ni tufanye kazi. Chama chetu tukipende, tukisemee, tuseme mema mengi, maana kuna mema mengi ambayo yanafanyika katika nchi hii.
Miradi kibao, iwe shule, iwe barabara, iwe viwanda, zinafanyika mambo mengi. Kwa hiyo hata ukikaa kijiweni ukisikia neno una la kusema. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu zangu, tusaidie nchi yetu, tumsaidie rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tusaidie hasa kwa kusema mema mengi na kazi nyingi ambayo inafanyika katika nchi hii. Ni sisi ndio wa kusema. Ni sisi ndio wa kusema hiki si sawa, hiki kiko sawa. Na ni kutoka kama ikianzishwa vikao na nini mikutano ya nje, tutoke na usitoke peke yako. Toka na wengine, hata wale wapinzani toka nao waje wasikilize ukweli. CCM oye! Ili kwamba wakijua ukweli, hiyo itakuwa ni sehemu yetu ya kura mbele ya safari. Kata na matawi yake yote, kamati ya utekelezaji wote, tuwe pamoja ili tukiongea tunaongea lugha. Hawa watu wawe tunao, tunawaona kuanzia juu mpaka chini, na ile haitakuwa ina restricted kabisa. Tutaanza kwanza waingize wajumbe wa kamati za utekelezaji za matawi, tuwe pamoja ndani ya hilo grupu, na baadaye wataingiza tutakaporuhusu mwenyewe, utakapoona watu wengine ambao wataingiza, ili kwamba hata tukitoa message kwenye grupu, wilaya nzima inashuka na wanapata wote, na wapate kazi zote ambazo zinafanywa na wilaya. Tukifanya sehemu fulani na wenyewe wote wanakuwa wanaona. CCM oye! Ili kwamba tuwe tunakuwa transparent, kwa maana kwamba tunachokifanya kinaonekanika na wa viongozi wetu wa makata pamoja na matawi wote wanaona, na kuwahimiza angalau wawe na smartphone angalau. Najua wengi wanao, wengine hawana, lakini kwa njia moja nyingine wengine watashare na wengine, ili mradi tu kwamba tuweze kutengeneza unit umoja ambayo utatusaidia kuweza kufanya kazi ya jumuiya kirahisi. Yale mengine yatabaki kama kawaida ya wilaya, baraza la wilaya na kamati zao wataendelea kama kawaida, lakini hilo moja la kujumuisha watu wote. Natamani hawa watu tunaweza kusema kwa sababu ndio walionichagua, ndio walionipa kura, na nataka niwatumikie ile kura walionipa, nataka niwatumikie angalau siku ambazo nitakuwepo, basi ijulikane kwamba Sabaya amefanya kitu. CCM oye! Ndugu yangu, nisiwe na maneno mengi. Leo nimekuja kuwasalimia na kupita, angalau tulifanya ahadi kipindi ile. Katibu, wewe ulikuwa haupo kipindi hicho, ilikuwa ni muda mfupi tu baada ya kuchaguliwa, na wakatualika kwenye sherehe yao kama alivyosema kwenye barua aliyosoma au risala aliyosoma katibu. Basi tukaona na sisi, kwa sababu kwanza hatukupanga, tulienda tukakuta wanafanya, sema ai, jambo jema, wakasema ngoja tuwaunge mkono, na wameonyesha njia nzuri, na sijui waliguswa na, kwa sababu tulianza na Gopa, sijui waliguswa na, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu wanafanya kitu kizuri. Lakini mwenyekiti wangu na katibu wangu, itakuwa nzuri tu pale siku nikija kuzindua. Na mimi ni mtu wa vitendo, sio mtu wa no. Kile nazo mimi nataka mimi mtu wa vitendo. Tunafungua, mkinipa tarehe, katibu junoti, tunakuja kuzindua. Na kile utakachokizindua, waheshimiwa viongozi wangu wa kata, kitumike kwa ajili ya jumuiya yangu ya wazazi kata ya Msigani. Maana hatukuja kutengeneza mradi wa mwenyekiti na maswaiba wake, katibu na maswaiba wake, na tumekuja kutengeneza mradi wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi, ambalo hata mtu akiondoka si wake, atawaachia viongozi watakaofanya nini, watakao kuwepo kwa kipindi hiki. Wenye milki ni hawa. Kwa hiyo hata kama leo ataondolewa katibu, siombei katibu lakini au kiongozi kingine yote, mali ya jumuiya itabaki kuwa mali ya, na baraza hili ndio mali yao na ndio wenye mandate ya shughuli ile. Na kadri mnapofanya, unajua wakati mwingine ukipata fedha, fedha ni fedheha.
Mkifanya vikao, toeni ripoti ya fedha mlichopata. Kama hujapata chochote, waambiani hatujapata. Lakini dunia siku hizi imekuwa pana, kwa maana kwamba imekuwa ni mtandao mkubwa. Ukidanganya watakwambia na tufanya sisi hatujui, sisi moyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kusema hivyo, muwe mnafanya vitu ambavyo wenzenu watakuwa wanaviona. Wakija wakikaa hapa na wenyewe watapenda siku wakija wakikaa hapa, kama mna chochote mmefanya kwenye mradi wenu. Kwani kuna ubaya mkikaa jamani, mkikaa wakachoma kuku pale mkala, kuna ubaya? Hakuna ubaya. Wakisema kama sisi kata ya Msigani tunakwenda labda kwenye uchaguzi, tunakwenda kwenye vikao, wakakodi costa yao ikabaki pale na nguruma, wakafanya shughuli zao, wakaingia wakaletwa mpaka karibu na manyumbani kwao kila mahali. Kuna shida? Ndio raha ya kujitegemea katika kuwa na nguvu katika nini? Uchumi. Na hicho ndicho tunachokitafuta ndugu zangu. Na kwa sababu kata ya Msigani ni nyinyi ni wa kwanza, ninaombeni mnisaidie kuwa ni mfano katika wilaya yetu, ili wenzenu wale ambao wao wanakalia tu maneno kuweza kutatuka maneno tu. Mimi siwataki kwa kweli. Maneno tu, maneno tu. Fanya kazi, miaka mitano itaisha, unafanya nini? Unapiga maneno, haikusaidii. Maneno haikusaidii kwa sababu utapiga maneno miaka mitano itaisha na uchaguzi utafika. Na mimi nataka tena nafasi yule kwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Watakuuliza, kwani umesahau nini? Watakuuliza, ulisahau nini kwanza? Na hayo wewe ndio wakufuta sasa. Nyie ndio wakufuta kwa kuhakikisha kwamba na nyie ndugu zangu baraza la ndugu zangu wajumbe wa baraza, kuhakikisha kwamba mnawasupport hao na msiwe sehemu ya kuwakwamisha kata. Sisi wilaya hatutakumpenda mtu ambaye anakwamisha wenzake. Hata sisi hatutamtaka kiongozi ambaye anakwamisha, kwa sababu utakwamisha, tutakuchekea. Utatukwamisha, utakwenda, tutakufundisha. Tutakwenda tunafika sehemu kama unaendelea kutukwamisha, katibu inafuata nini? Tunakupiga mkasi na sisi. Kwa sababu uzuri wa jumuiya ya wazazi, kanuni inaeleza kila kitu. Tutakuonya, tutakufundisha. Uelekei, lazima upishe kazi ya Chama cha Mapinduzi ifanye nini? Iendelee kufanyika. CCM oye.
Oye.
Basi ndugu zangu, basi nisichukue muda mrefu. Ninaomba basi ndugu zangu niweze kukamilisha kile ambacho kimenileta leo katika baraza lenu. Si kama sehemu ya baraza, lakini nilikuwa napita njiani nikasema ngoja na mimi nipite angalau nimalize niweze kuondoka, ili kwamba tu mwenyekiti na katibu na kamati ya utekelezaji mimi sio kikwazo katika lile msema mwenyekiti wewe umesema, lakini mbona hujatupa, alafu nataka kutuambia tutazindua hiyo vipi? Nimeleta ili kwamba msiseme kwamba tumeshindwa kwa sababu wewe mwenyewe umefanya nini? Haujafanya. Sio kwamba ninazo nyingi, sina nyingi. Hata mke wangu yani naye nimeminya tu, lakini ningependa nile na mke wangu, lakini sasa nimekuja ili kwamba mfanye ionekanike. CCM oye.
Oye.
Na hela kama hizo waga mimi nikitoa za moto shehe. Kwa hiyo ndio shida yake kubwa. Kwa hiyo kama za moto, unajua ukiambiwa za moto unaelewa maana yake nini? CCM oye.
Oye.
Uifanyie kazi, maana sio unatisha, ila tufanyie kazi inayofanya nini? Iliyokusudiwa. CCM oye. Na nyie wajumbe wa baraza, kama mmekubaliana viti 10 10, jitahidini na nyie kamilisheni, msiwakwamishe. Msiwakwamishe ili kitu kikamilike, kwa sababu najua kwamba hiyo ni moja, lakini mengine yatafanya nini? Katika msigani yatafuata. CCM oye. Mkimkamilisha ili kwa umoja wenu na kwa nguvu moja wakafanikisha, na maana kwamba naamini kwamba itakuwa mwanzo wa kufanya vitu vingine. Na mimi sitasita kwa watu ambao wanafanya jitihada, hata kama itakuwa ni Msigani tu, Msigani tu mpaka namaliza Msigani wanafanya mambo mazuri, haina shida. Wale ambao hataki kufanya mambo mazuri nitafanyaje mimi? Tutaenda kulazimisha? Ng'ombe unaweza kupeleka kwenye maji, lakini kama hataki kunywa maji utamlazimisha? Haiwezekani. CCM oye.
Oye.
Kwa kusema ndugu zangu, ninawashukuru. Basi katibu, basi ninaomba angalau tukabidhi kile ambacho tumekileta. Niliahidi kwamba nitachangia shilingi milioni 1, na mimi leo nimekuja na hiyo shilingi milioni 1 kwa ajili ya
Na imani na mwenyekiti. Mwenyekiti kweli,
Ila acheni nafasi kidogo.
Sabaya kweli, Tuna imani na miradi. Tuna imani na Msigani. Msigani kweli. Kweli. Msigani kweli. Kweli.
Mwenyekiti anapofanya jambo, wengine nao wanaona ni lazima na wenyewe watimize kile ambacho waliahidi. Na naamini kwamba tuliposomewa ripoti wako watu mbalimbali waliahidi. Kwa hiyo yuko mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya dadangu Emma, na yeye aliahidi na anahitaji kukabidhi kama alivyokabidhi mwenyekiti. Naomba karibu.
CCM oye!
CCM oye! Basi tukae.
Ulishika lakini mkono wa kutosha. Kama unataka kushika na mkono wako.
Nilifanya hivyo tu, unataka kupeleka wapi?
Basi kwanza nitoe pia mchango wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata, ndugu Doto Magai, na ametuchangia shilingi 100,000. Na wanasema sasa mwenyekiti kila saa alikuwa anasisitiza, lakini na nyie mimi naanza na nyie, yani kila saa nimeandika kama peji 4 hivi, kama kurasa 4 nilikuwa naandika, lakini msisitizo zaidi alikuwa anasema kila kitamka anasema naanza mimi na nyie. Baadaye akawaangalia akasema na nyie matawi, akataja na idadi viti vingapi? 10, matawi 7. Na sisi kamati ya utekelezaji viti vingapi? 100. Sasa na mimi nikasema kwenye ngazi ya utekelezaji, kwa sababu tuko pamoja, na mimi basi nipunguze pale kwenye vile viti 100,
Na imani na Shirima.
nitoe hapo laki,
Shirima kweli. Kweli. Shirima kweli.
kwa sababu
Lakini
kidogo imeniingia mno. Nikasema sasa mwenyekiti wangu wilaya ananitia moto. Sasa motoni uzima tena mwenyewe itakuwa ni mtu ajabu sana. Nikasema hapana, acha nikoleze pale. Sasa kwa kukoleza huko ni kwamba nimewaamsha wote. Tarehe 31 sio mbali. Leo ni tarehe ngapi? 22, bado siku chache sana. Lakini chache hizi ni nyingi mno kama tukizitumia ipasavyo. Basi tuhakikishe kabla ya tarehe 31, na mimi nitamwomba katibu wangu tukishakamilisha ule mkeka ufike kwa mwenyekiti kupitia katibu wetu wa wilaya, ule mkeka wote kwamba una blue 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 mpaka mwisho. Na wale ambao wamesoma kwenye ripoti yetu, katibu alikuwa anasoma, naamini katibu atafuatilia na watatuchangia. Sasa hii ni awamu ya kwanza. Kama tunavyoona bado kidogo, tutakuja tena awamu ya pili. Tusichokane mpaka tumekamilisha zoezi hili. Sawa wana Msigani? Uchungu wa mwana. Sasa sisi ndio wazazi. Litatushinda hili? Alitushinda. Basi mwenyekiti wetu nadhani na delegation yake hana muda sana, na sisi pia tunahitaji muda ili tuweze kumaliza kikao chetu cha baraza. Namshukuru sana mwenyekiti, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na katika baraka hizo, uchaguzi ujao upande zaidi ili uweze kugusa wengi zaidi, kwa sababu sio kwa upendo huo. Na Msigani tunapendelewa, na mtoto ukipendelewa sasa jinyanyue.
Si ndio? Jinyanyue ili usimkwaze baba, kesho asisemwe kwa pembeni sema lakini anawapendelea tu, hamna chochote kule. Tusimwangushe mwenyekiti wetu, na tukimuunga mkono faida ni yetu sisi. Kama tulivyokuwa tunaangalia toka awali, tumeingia jumuiya yetu kata haina chochote. Tunafanya kata, tutashuka na kwenye matawi. Lakini nguvu yetu moja hii na ushirikiano wetu unaweza ukafanya maajabu makubwa sana. Tusirudi nyuma. Turudi kwenye ile msemo mdogo unasema utoaji ni moyo sio utajiri. Ndio maana unaona moyo wa utoaji wa mwenyekiti wetu. Mwenyekiti ubarikiwe sana, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana. Basi naomba nirudishe kwa katibu wa wilaya ili katibu aweze kutuongoza nini tunapaswa kufuata ili tuweze kukamilisha hili, tuweze kurudi kwenye kikao chetu cha baraza. Asanteni sana.
CCM oye! Basi mwenyekiti, kama tulivyokuomba toka mwanzo na mwenyekiti alikuomba, hivi sasa hivi wanamsubiri, kuna harambee kwenye tawi lake analoishi, na hivyo alipita tu hapa kwa maana atimize hiyo ahadi, alafu aende kule pia wana harambee ya ujenzi wa
Wazazi, amani na upendo, pamoja tunaweza. Wazazi,